An yakrahuka nnasu ala ma fika afdalu min an yuhibbuka ala ma laysa fika. Muungwana hufadhili achukiwe kwa lile alionalo kuliko kupendwa kwa asonalo. Maana huko ni kunafikiana, ni afadhali unichukie, lakini nichukie kwa jambo ni hakika mimi ninalo, kuliko nipende kwa jambo ambalo hata sina. Na wengi wapendwa kwa jambo ambalo hawana na wao hata hawajali. Na kuna kaida moja nzuri yasema, utakapopendwa kwa usokuwa nalo, yaani wajua wewe si mkweli, huna elimu, si mwanachuoni, si mcha Mungu, si mtenda mema, huna uadilifu, lakini watu wakawa wakwambia kinyume na wewe wajijua haya wanaokusifia nayo yote huna, ujue watakuchukia pia kwa usokuwa nalo, watakuja kuchukia kwa jambo hata huko nalo wewe, kwa sababu ulikubali kupendwa kwa usokuwa nalo, kubali uchukiwe kwa usokuwa nalo. Kadhalika kuna kaida kama hii pia ingine yasema, ukikubali kusifiwa kwa usokuwa nalo, yani ukikubali kusifiwa kwa sifa hunayo sifa kama hiyo, kubali utukanwe kwa tango ambalo pia huna. Lakini sisi kawaida mtu anaambia, uniambia mimi mnafiki, mimi si mnafiki. Mbona nikwambia mkweli na wewe si mkweli hukukataa? Sema jamani, mimi si mkweli. Na ndio ukaona Sayyidina Abubakar bin Khattab radhiyallahu, Sayyidina Abubakar bin Siddiq radhiyallahu anhu alisema, Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun, nijalie mimi niwe ni bora kwa ile dhana wanaonidhania. Ni dhana tu, lakini wao wananidhania mazuri, kwa nijalie niwe mzuri na unisamehe kwa yale wasioyajua. Kwa hiyo ukikubali kusifiwa kwa sifa usokuwa nayo, kubali utukanwe kwa tango ambalo kwamba na aibu ambayo kwamba wewe huna. Kadhalika wakatwambia tusiache kusema neno kama hili. Mara nyingi tupende kusema rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali walidayya. Kwa nini asema neno kama hili? Yani, e Mola, nisamehe mimi, uwasamehe na wazazi wangu. Neno kama hili limekusanya ibada tatu ndani yake. Neno dogo tu rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, limekusanya ibada aina tatu. Ibada ya kwanza ni dua, kwa wewe kuomba Mwenyezi Mungu, na dua ni ibada. Ibada ya pili ni albir, ni kwamba wewe ni mtenda zema kwa wazazi wako, waombea wazazi wako msamaha. Ibada ya tatu ni kuwa ni maghfira, waomba msamaha. Wewe mwenyewe waomba msamaha. Kuomba msamaha ni katika ibada. Angalia neno dogo, lakini limekusanya ibada aina tatu. Kweli kuna mtu ashindwa kusema tu rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya. Usisahau kukithirisha kusema neno kama hili. Jambo jingine asema lazima tuelewe hakuna maisha yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu ala namatin wahidin, style moja. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? La tarkabunna tabaqan an tabaqin. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anazungumza, si mimi. La tarkabunna tabaqan an tabaq, mutapanda stage au step by step, kwa maana hakuna maisha Mungu ameyapanga yako style moja, bali maisha ni yenye kubadilika, zama ni yenye kubadilika, sehemu ni yenye kubadilika, miili ni yenye kubadilika, nyoyo. Naweza kuona mtu leo akupenda, mara ghafla ukamwona siye tena yule. Waweza kadhalika, usimhukumu anayekuchukia moja kwa moja.
Siku zote yenda hivyo hivyo, ima yatapanda au yatashuka au yatabadilika kwa kimoja je, ima zama sizo tena zile ulioishi wewe, ima mwili sio tena ule uliozoea wewe, ima afia sio tena ile uliozoea wewe, ima environment sio tena ile uliozoea wewe, ima watu sio tena, ima raha sio tena, ima dhiki sio tena ile uliokuwa na wewe. Hata nyoyo zabadilika saa ingine kwenda katika uzuri zaidi au kuja katika uovu zaidi, na sallallahu salama wal afia. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa saa zote dua yake akisema, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik au ala dinik. Muona kwamba tupe thabati. Huyu ni mtume anaomba Mungu ampe thabati, moyo wake uthubutu katika ibada, uthubutu katika dini. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiomba namna hii, je, mimi na wewe? Usijione waswali ukaona ushafika, la. Usijione wasoma Qur'ani ukaona ushafika. Usijione watoa mawaidha, usione wafanya tablighi, usione wafanya dawa, usijione kwenye stage yoyote ukaona wewe ushakamilika. Hakuna kiumbe al-insanu al-kamil kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika daraja za ibada hatotokea mja ambaye kwamba amejua kumwabudu Mwenyezi Mungu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye alikuwa akiomba saa zote, ya muqallibal qulub, ee mwenye kuzibadilisha nyoyo, thabbit qulubana ala dinika au ala taatik, zipe thabati nyoyo zetu zibaki katika taa yako, katika dini yako. Ikiwa huyu ni Mtume swalla sallam haamini kwamba moyo saa yote waweza kubadilika, je, mimi na wewe tunatakiwa saa zote? Jambo jingine tuelewe, si kila anayekufanyia jambo ukalihukumu moja kwa moja yule amenipangia mimi mabaya. Henda lile baya kupangialo ndo likakutolea kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hateremshi habari yoyote, haelezei tukio lolote ila tupate mafundisho. Ndugu za Yusuf walidhania wao kwa fikra zao na mipangilio yao kwamba watamsimamisha Yusuf na future wanaoifikiria wao. Tukimfanyia Yusuf jambo kama hili, tukamchukua tukaenda naye mashamba, tukamchinja, tukamuua au tukampoteza, khalas, huyu Yusuf hatotajika tena. Lakini waliokuwa bado hawalijui, kumbe ndio wamekwenda kumtengezea mustakbali wao, mwishowe wakaja wakahitaji msaada kwa Yusuf. Kwa hiyo hawezi yoyote kukataza Mungu aliokupangia wewe, hakuna wezao. Lile alokupangia wewe Mungu hawezi mja kabisa kuweza kulipinga, hata wakakuprotect namna gani. Ikiwa umepangiwa upate jambo fulani litakufikia, na hata kama umepangiwa uzuri aina gani, wakakufanyia vitimbi kila aina, haviwezi kukufikia wewe. Siku zote itakiwalo, hafidh ala tafaula, hifadhi kuwa na fali njema, usiogope mipangilio ya waja. Wewe mwenyewe jitamanie mazuri, usiangalie lakini mimi bwana, ndugu zangu. Na Mungu alijalia subhanahu wa ta'ala kusudi uje mfano wa karibu, ndugu tu wampangia kummalizia future ya ndugu yao, mustakbali wa ndugu yao. Kuna zaidi ya ndugu? Hakuna. Sasa ikiwa ndugu hawakuweza kumaliza fali na matarajio na mipangilio ya ndugu yao, je, kuna mwanadamu mwingine ataweza? Kwa sababu mipangilio yote ilaihi yarji'u al-amru kullu, kwake yeye mambo yote yarudi. Kwa hiyo wewe usikate tamaa wala Muhimu Mwenyezi Mungu awe na wewe basi. Faqat thik bi rabbik, kuwa na muamini Mola wako. Wahsin bihi dhann, dhania mema kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna suala ameuliza, fama dhannukum bi rabbil alamin. Kila mmoja ajiulize, fama dhannukum bi rabbil alamin, wewe wadhania nini kwa Mola wako? Tena ameeleza kwa sifa, ma dhannukum bi rabbil alamin, nyinyi mnadhana gani kwa Mola anayekuwa ni Mola wa malaika, wa majini, wa mashetani, wa binadamu, wa kila viumbe? Wewe wadhania nini? Jiulize, unadhana gani kwa Mola wako? Na Mwenyezi Mungu katika hadithi alituambia, ana inda dhanni abdi bi, mimi naishi na mja wangu vile anavyonidhania yeye. Wewe ukidhani Mungu hawezi tena kukusaidia zaidi ya hapa, ni wewe, si kwa yeye ameshindwa, lakini wewe umejihukumia kwa Mola wako. Lakini wewe ukiwa dhana yako, mimi Mwenyezi Mungu amenipangia mambo makubwa makubwa mazuri mazuri, hakuna weza kuniingia kwa lolote, hawezi kunibadilishia mtu chochote, hawezi kuniharibia mtu chochote, hawezi. Khalas, yategemea wewe dhana yako kwa nani? Kwa Mola wako. Fama dhannukum bi rabbil alamin, mimi na wewe tumdhania vipi Mola wako? Waweza ukamwona mtu ukasema huyo alivyo sasa, lakini yeye mwenyewe asema iko wakati mimi nitabadilika. Wewe wamwambia huyo hawezi kubadilika, lakini yeye mwenyewe asema iko wakati mimi nitabadilika, iko wakati mimi nitakuwa kadhaa, iko wakati mimi nitakuwa kadhaa, iko wakati. Hebu soma katika tarehe, nani ambaye kwamba kiakili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atoka Maka kwenda Madina kwa kujificha, lakini amwambie mmoja katika ambaye hawajasilimu, amwambie vipi wewe utakapovalishwa vikuku vya Kisra na Kaisar? Yani ni kwa mfano nikwambie, vipi leo ukiona Yemen au Somalia ndio yaongoza ulimwengu? Salala, wao wenyewe hawajitambui. Hii ni hisabu yako, hii ni hisabu yako kwa mtazamo wako wewe, angalia hisabu hii, lakini Mwenyezi Mungu hisabu yake ni vingine. Alif Lam Mim ghulibat ar-Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabatihim min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin.
بعد غلبهم
Kwa nini? Lillahi al-amru. Bas khalas. Watashinda kwa mipangilio gani? Kwa strategies gani? Lillahi al-amru, kwa sababu mambo yote yako kwa nani? Chini ya uwezo wake. Kwa hiyo mimi na wewe twaishi kwa ile dhana tunaomdhania Mola wetu. Ukidhania mimi Mwenyezi Mungu bwana, hapa nilipofika sidhani kama mimi tena naweza kufika. La, waweza kufika kwa kiasi utakacho wewe, kwa kadri ya dhana yako kweli ya kwa Mola. Wajua saa ingine sisi binadamu tatizo letu, jambo la Mungu twajaribu, let me try. Try kwa mwanadamu, si try kwa Mungu. Kwa Mungu amini, kwa mwanadamu jaribu, ngoja jaribu na mimi kama nitafanikiwa kwa mwanadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna anayeamini kwa Mwenyezi Mungu ila amefanikiwa. Hakuna alotarajia kwa Mwenyezi Mungu ila alipata. Lakini ukweli ndio kitu cha ukweli. Ukiwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
لنهدينهم.
Mungu ametoa ahadi, lazima. Wala yakhlifu Allahu wa'da. Mwenyezi Mungu hawezi kuahidi jambo kisha asitekeleze. Ni afadhali aiondoe dunia yote, lakini waadi na ahadi aliyokuwa lazima autekeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tujiulize, fama dhannuna bi rabbil alamin, sisi tunamdhania nini Mola wetu? Leo utaona watu wababaika, hey, Israeli amesema nini, amesema nini, aseme atakavyosema, hawezi kufanya lililokuwa haliko chini ya uwezo wa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe muhimu Na Mtume ameahidi la yatimanna hadha al-amr bi'izzi azizi wa dhulli dhalil, hili jambo la Uislamu litatimia. Mimi sina wasiwasi kama mimi ni Izzuddin, na sina wasiwasi hata kidogo, aliyoahidi Mwenyezi Mungu yatakuwa. Ni mimi na wewe namna gani tutatekeleza ayatakao Mungu kwetu sisi, lake yetu mwake yeye, si baba yetu. Wewe tekeleza lile lako litakiwalo, la Mungu mwachie yeye, yeye ajua namna gani atatekeleza. Lao kila mmoja atasimama kutekeleza lile litakiwalo, wajibu wake tijaha rabbihi, kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu anajua na yeye lile lake yeye kwa kwetu sisi vipi atatekeleza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila.